Wizara ya Ujenzi, kama nilivyosema, tumekamilisha mpango mkakati wa kusaidia makandarasi consultants wazawa katika sekta ya ujenzi. Tumeubainisha katika hatua za muda mfupi, wakati na muda mrefu. Sheria ya manunuzi ya umma ya mwaka 2023 imefanyiwa marekebisho na kuongeza ukomo wa kazi kwa wazawa kutoka shilingi bilioni 10 mpaka shilingi bilioni 50. Lakini kwa kurekebisha tu hii kanuni, ina maana mkandarasi mzawa sasa hivi yule wa nje hawezi kuona fursa ya kazi mpaka iwe ni bilioni 50 na point. Lazima Watanzania, hasa sekta hii ya uhandisi, tujiamini na tushirikiane katika kuwanyanyua wenzetu.
Wanawake wahandisi, nipende kutoa hamasa na wito wa wahandisi wanawake wote kushiriki vyema katika sehemu za kazi kwa kusimamia, kuhakikisha ubora wa kazi. Katika hili naamini wahandisi, marais wetu Mama mpendwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameweza kutupa fursa nyingi za elimu kwa wanawake ambazo wanazipata wanafunzi sasa hivi. Wanafunzi mlioko hapa ni nyinyi wawakilishi, tunatarajia mkawe chachu kwa wanafunzi wenzenu na kushuhudia ni sisi dada zenu na mama zenu tunayoyafanya. Na pia endelezeni ushirikiano ili muweze kushiriki kikamilifu katika uhandisi.